Jamani mama, Mama Samia. Jamani mama, Mama Samia.
Samia legendary, Samia superwoman, Samia unaweza, Samia wesimama.
Nikiyafumba macho nayo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jacob Changa, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Majimoto, amini Mwamapuli. Tumeshiriki kwenye zoezi hili la upandaji miti katika eneo la chanzo cha Majimoto ambalo ni endelevu. Tulishaanza hili zoezi kuanzia miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 4. Kuna miti tayari imeshakuwa. Kwa hiyo tunashukuru pia kujumuika na wenzetu kutoka idara mbalimbali ambao pia tunashiriki nao katika zoezi la upandaji wa miti. Na si upandaji wa miti peke yake, lakini pia tunashiriki na zoezi la usafi wa mazingira, kuhakikisha kwamba jamii inatambua umuhimu wa mazingira, kwa sababu mazingira ni afya. Kwa hiyo tunahamasisha watu kwa kufanya, lazima utende kitu afu mwingine akiona basi inakuwa ni rahisi kwa yeye kufuata huo mfano. Lakini pia tunashughulika na vijana mashuleni, huwa wanaotesha miti wengine na kuisambaza kwenye maeneo ya taasisi za serikali, mfano kituo cha afya, polisi, tumepanda miti. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu. Kwa kweli tunatamani jamii ipate hii hamasa, kwa sababu ya ongezeko kubwa la watu, basi na uharibifu wa mazingira, uchafuzi wa mazingira nao unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa sisi tunatamani iwe chachu, kwa maana kwamba miaka ijayo watoto au vijana wetu wawe mabalozi wazuri katika kuhifadhi mazingira. Tunashiriki na wanafunzi hapa kama unavyoona. Hawa wanafunzi tunaamini ni taifa ambalo tunalitegemea. Kwa hiyo hawa wakishakuwa na mwamko, uelewa mzuri juu ya uhifadhi wa mazingira, basi watatusaidia katika kipindi kijacho. Nashukuru sana. Miti ni uhai. Uhai wetu unategemea uwepo wa miti mingi ya kutosha. Tunapata mvua kwa uwepo wa miti, lakini tunapata hewa safi kwa kupatikana kwa miti. Kwa sababu miti pia ni kivuli. Kipindi cha kiangazi mtu hawezi akakaa ndani, anakaa nje kwenye kivuli. Kwa hiyo tunahamasisha watu wapande miti. Hata pia na wakulima pia kwenye mashamba ni vizuri pia wakazungusha miti kwenye maeneo ya shamba lao, kwa maana kwamba inaweza kazuia upepo, inaweza kazuia wakapata kivuli, lakini pia hata na miti ya matunda ni muhimu zaidi pia.
Mimi cha kuzungumza katika zoezi hili linaloendelea, kwanza niendelee kuwapongeza vijana wa Zengo Media kwa kuwa tumekuwa nao toka asubuhi tukifanya usafi pale stendi yetu ya Majimoto. Tumetoka nao tumekuja hapa kushiriki katika zoezi la upandaji miti. Hii ni katika kuadhimisha pia miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa kwake, na tumeendelea kuadhimisha kwa kupanda miti kwa sababu tumepanda katika vyanzo vya maji, tumepanda katika maeneo ya shule, tumepanda katika maeneo ya vituo vya afya. Lengo ni kuendelea kutunza mazingira yetu. Unapojumuisha swala la usafi na swala la upandaji miti ni vitu ambavyo vinaendana, kwa sababu katika usafi tunatunza mazingira yetu, pia vile vile upandaji miti tunatunza mazingira yetu, kwa maana tunatunza vyanzo vya maji visiweze kupata ile mimomonyoko ya ardhi. Katika zoezi hili tunapenda kuungana na chama pamoja na serikali, tukiamini kabisa kauli mbiu ya mwaka huu ni kupanda miti, yani usikate mti kabla hujapanda mti. Na tumeona hata viongozi wetu wa kiwilaya, mfano mkuu wetu wa wilaya Alhaji Majid Mwanga amekuwa akipambana sana juu ya misitu yetu. Juzi juzi hapa alikuwa katika msitu wetu huo wa hifadhi ya Katavi, akiendelea kupambana kwa lengo la kuhakikisha kwamba misitu inakuwa salama na wanyama wanakuwa salama. Kwa hiyo hii hapa sisi kama Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya vijana tumeendelea kushirikiana na serikali kwa pamoja kuhakikisha kama tunalinda vyanzo vya maji, tunapanda miti. Pia inapotokea changamoto katika misitu yetu huko, sisi kama vijana lazima sisi tuwe mstari wa mbele, kwa sababu tukiangalia kizazi hichi kilichopita cha wazee wetu tayari kimepita, lakini sisi kama vijana ndo kizazi ambacho natakiwa tuendelee kuyatunza haya mazingira leo hadi kesho, tukishirikiana na serikali, tukiendelea kuwasapoti viongozi wetu wa serikali kwa kazi wanazozifanya, ili baadaye sasa Sisi kama kizazi tusije tukakuta uharibifu mkubwa unaendelea katika misitu, tukakuta labda milima inaanza kushuka kwa sababu ya ukosefu wa miti. Uharibifu unafanyika, tunaufumbia macho kwa lengo la kwamba tunawatunza wale ambao wanaharibu misitu. Ni kitu ambacho tutakuwa sisi kama vijana bado hatuwatendei haki mazingira yanayotuzunguka. Unakuta watu wamelima katikati ya hifadhi, unafahamu kabisa kuna uharibifu unaendelea ndani ya hifadhi, lakini tunaufumbia macho. Hii inakuwa ni changamoto kwetu sisi. Leo na kesho tutaikosa hata hiyo misitu ambayo inatufanya leo tuendelee kuangalia wanyama kwa wingi, tuendelee kuvutia watalii. Watalii watapotea katika hifadhi zetu hizi za Katavi. Ila sisi kama vijana, kama tutakuwa ndo chachu ya kukemea uharibifu wa mazingira, basi itakuwa ni njia mojawapo ya kukomesha uhalifu na uharibifu wa mazingira.
Kwanza naitwa Kefa Kindo, afisa elimu kata Majimoto. Kwanza nikushukuru na kwa maana zoezi la upandaji miti sisi tunalifanya kila mwaka. Kila msimu wa mvua lazima tupande miti kwenye maeneo yetu ya taasisi, hasa shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo upandaji miti kwenye eneo hili la chanzo ni nyongeza ya kazi kubwa tunayofanya kwenye shule zetu. Hata leo pamoja na kuwa tunapata miti kwenye eneo la chanzo, tunapanda miti pia kwenye maeneo ya shule zetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba moja, mazingira ya shule yanapendeza zaidi. Mazingira ya shule yakipendeza zaidi, tunaamini tunavutia watoto kuja shule, na kwa kiasi hicho tutakuwa tumedhibiti utoro kwa kiasi kikubwa. Sasa sisi kwa maana ya shule tuna mpango mkakati, na mpango mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba kila mti unakuwa na mwanafunzi, kwa maana kwamba kila mwanafunzi huyo atahakikisha kwamba mti huo unadumu na unakuwa hai kwa kipindi chote. Kwa hiyo kwenye maeneo ya taasisi hatuna changamoto kubwa. Tukija kwenye eneo ile ambalo tunalipanda, kwa maana eneo la chanzo, kama ambavyo tumeshiriki leo upandaji miti, la kwanza tumehakikisha kwamba tunaleta watoto watusaidie kupanda miti. Lakini kwa maana kuhakikisha miti inakuwa inadumu na inakuwa salama, eneo hili ni hifadhi kama alivyosema wenzangu. Kwa hiyo tunaamini hakuna mwingiliano mkubwa wa watu. Lakini tutashirikiana pia na idara nyingine, especially idara ya maendeleo ya jamii, lakini pia tunao wasimamizi wa eneo hili ambao ni kijiji cha Migunga. Kwa kushirikiana nao tunaamini kwamba miti itakuwa salama kwa kipindi chote.
Labda cha kuongezea, una kipi cha kuzungumzia juu ya swala hili la upandaji wa miti?
Ndio, nashukuru kwa maana kipi cha kuzungumzia kwenye eneo la upandaji wa miti, kwa msingi jambo hili ni kubwa, sio kubwa kidogo, kubwa sana, hasa kwenye maeneo ambayo tunaishi ya mkoa wa Katavi na Mpimbwe kwa ujumla. Kwenye maeneo haya watu tamaduni zao sio rafiki sana kupanda miti kila siku. Sisi tunaotoka maeneo ya mbali, utamaduni wa kupanda miti ni wa kila siku, lakini huku ni tofauti. Kwa hiyo kwa tumewezesha upandaji miti hapa leo ni jambo kubwa kwetu, na nashauri idara inayohusika hasa ofisi ya mkurugenzi itusaidie, ikiwezekana kila mwaka tuwe na utaratibu wa kupanda miti katika maeneo mbalimbali.
Msukuma, panda mti. Chukua mti upande. Chukua mti pale. Mama mgogo, chukua mti upande hapo.
Na tunaamini kwa kufanya hivi tutahakikisha kama mvua kwanza zinakuwa za kutosha kwenye maeneo yetu, lakini mazingira yataboreka kwa maana yatakuwa ni mazuri na ya kuvutia zaidi. Ndio.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Grace Udoba, diwani wa kata ya Majimoto. Kwanza kipekee tunaipongeza awamu ya sita inayosimamiwa na Mama Samia Hassan Suluhu. Siku ya wiki la mwisho wa mwezi huwa ni siku ya usafi, kwa maana wananchi wote tunaruhusiwa tusifungue biashara zetu mpaka usafi utakapopita. Lakini sasa kwa kipekee Zengo Media waliamua wafanye kampeni ya kufanya usafi wa pamoja. Wameanzia stendi, wameenda sokoni, hatimaye wamekuja kwenye eneo letu la upandaji miti. Kwa hiyo tunawapongeza vijana kwa kazi hii, na siku nyingine waje waione umuhimu, warudie kufanya zoezi la usafi au upandaji miti. Lakini kwa maana sisi kama chama tuko kwenye maadhimisho wiki letu lote kutoka tarehe 23, halmashauri ya Mpimbwe na chama kwa ujumla tulifungua kampeni ya matukio tofauti tofauti, ikiwa usafi wa mazingira, upandaji miti, tukielekea kwenye maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kata ya Majimoto tunatakiwa tupande miti 60,000, na siku ya leo tumeletewa miti 3,000 ambayo tunapanda chanzo cha maji na shule yetu ya msingi Mkuyuni. Kwa hiyo vijana Zengo Media baada ya kumaliza usafi katika maeneo hayo niliyoyataja, pia wamekuja kushiriki pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari ambao tuko nao eneo la chanzo cha maji ya moto ambapo tunapanda miti. Lakini upandaji wa miti hii sio unaanza leo. Hata mwaka jana Ofisi ya Maendeleo ya Jamii na kuna taasisi ilikuja, tulishirikiana kupanda miti katika chanzo chetu cha Maji Moto. Kwa hiyo tunawaambia wananchi wetu chanzo hiki kinatakiwa kiheshimiwe na kuruhusi mtu kukata mti wala jani, kwani ni uhifadhi wa mazingira. Lakini chanzo chetu hiki cha Maji Moto sasa kiko kwenye mpango wa Ofisi ya Makamu ya Rais kwa ajili ya kuhuisha uoto wa asili, kwani kiko kwenye mpango wa kutunzwa na kiwe utunzaji endelevu. Lakini pia tunamwambia mwananchi yoyote mazingira yake anatakiwa apande miti. Haruhusiwi kukata mti bila kibali, bila kuomba serikali kwamba sasa na shida ya mti hata kama ni wa kwako. Ndio maana inatakiwa uende ofisi ya mtendaji wetu wa kata au kijiji, atakueleza ni wapi ukaende kibali, ukapate kibali ili uweze kuvuna mti wako ambao au mti wowote ambao unataka kuvuna. Asante.
Mama, hili zoezi ni endelevu. Neno moja kwa yule ambaye angependa au anapenda kufanya hiki ambacho kimefanyika siku ya leo.
Moja kwanza tunao umoja wa vijana ambao ni walezi wa rika. Ni walezi wa makundi yale ambayo ya vijana. Vijana hawa pia nao walichukua miti 100 ambao wameipanda katika maeneo tofauti tofauti. Tumeshirikiana nao kwenye zoezi hili. Kwa hiyo nadhani wale kwa sababu ndo wanaongea na rika, wataanza na rika ya chini kuhamasisha kwamba mti haukatwi. Mti unatakiwa uongezee, pasipokuwa na mti upande mti. Tunawaambia na wananchi wengine hawaruhusiwi kukata miti na wanatakiwa itunze miti ya kimvuli na miti ya matunda na miti ya mbao yote inatakiwa itunzwe. Kwa hiyo mazingira haya tunayoyatunza baadaye tutavuna hewa safi. Kwa sababu kuzingatia mataifa yaliyoendelea huko walishaiharibu anga kwa maana ya makemikali kwa utengenezaji wa silaha na vitu vingine. Lakini eneo kama hili tuliopo la chanzo cha maji, hapa tunavuna hewa safi ambayo halmashauri yetu hata siku za karibuni tulienda kukuta misitu minene ambayo sasa mataifa makubwa wanaingia mpango wa kununua hewa ile kwa ajili ya kuleta hewa safi, kubadilisha hewa chafu kuleta hewa safi. Kwa hiyo tunawahisi wananchi wetu kuanzia milima yetu yale ambayo ya Mfipa hairuhusiwi mtu kufanya shughuli yoyote, na maeneo tengefu ambayo serikali imetenga hayataki kufanywa shughuli yoyote ili tuweze kuvuna hewa safi. Asante.
Mama, kwa sasa hivi tupo kwenye kipindi cha masika, na kipindi hiki mara nyingi huwa kinakuwa na magonjwa ya mlipuko. Mpaka sasa kuna visa kadhaa tayari vimeripotiwa. Ni mkakati upi ambao umeandaliwa nyinyi kama serikali kwa ajili ya kudhibiti hili jambo hasa kipindupindu?
Nadhani siku kama kadhaa alitokea mgonjwa kutoka Sumbawanga ambaye alikuja maeneo yetu, ikaonekana kwamba kuna milipuko, lakini baada ya ufuatiliaji ilionekana kwamba ni hapana. Lakini kwa siku ya leo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe ametoa taarifa kwamba kata jirani hapo Mbede kuna kipindupindu. Kwa hiyo watumishi wote hususani walimu wa shule zetu za msingi kuanzia leo mpaka siku zinazoendelea na wanafunzi wote huko majumbani, hapo kata jirani kuna visa vimeripotiwa leo, kuna ugonjwa wa kipindupindu kata ya Mbede. Na inawezekana tunapoongea hivi sasa wananchi wa Mbede wako eneo letu la Maji Moto, kwani kuna kila aina ya huduma wanazo kuja kuzipata. Kwa hiyo kuanzia leo tuhakikishe maji yetu ya kunywa tuchemshe, tunawe maji yaliyochemshwa, lakini tuhakikishe kabisa katika choo zetu kuna maji na sabuni, tunawe maji tiririka kwa ajili ya kipindupindu. Sio tunakisikia tena kipindupindu kipo kata jirani, kata ya Mbede. Na ukiangalia kata ya Mbede imeungana na kata ya Maji Moto. Kwa hiyo wazazi na watoto wote tuhakikishe kwamba kipindupindu kimeingia. Kama kipo Mbede tujue kwamba na Maji Moto kipo, japokuwa hakijaripotiwa Maji Moto. Kwa hiyo mazingira yetu tuyaweke yawe safi na salama, mashimo yetu ya takataka, lakini tuangalie vinyesi. Usishike kinyesi bila kunawa, unaweza kuwa unamhudumia mtoto kumbe keshapata tatizo. Kipindupindu Maana yake ni kula mavi mabichi. Binadamu anakuwa amekula mavi. Kwa hiyo tuone ni jinsi gani unapokuwa umeenda toilet unawe kwa mikono kutumia sabuni. Anawapongeza wale wote ambao wamejumuika siku ya leo, hususani watoto wangu wa shule ya msingi na sekondari, lakini watumishi wote wa kata ya Majimoto na wananchi kwa ujumla walioona umuhimu wa siku ya leo, bila kuwasahau viongozi wa chama walioshiriki zoezi hili. Zoezi hili ni endelevu. Miti 60 ni miti 60,000 ni miti mingi. Siku nyingine tutakapowaita tuweze kuwajibika kwa ajili ya kuyatengeneza mazingira yetu ya kata ya Majimoto na Mpimbwe kwa ujumla, wilaya kwa ujumla na halmashauri yetu kwa ujumla kwa ajili ya upandaji miti. Kwa hiyo nasema asanteni sana kwa wale wote mlioshiriki zoezi hili la upandaji miti, lakini Zengo Media kwa ajili ya usafi uwe endelevu, kwa ajili kwamba mnapokuwa katika kundi la Zengo Media kwamba ile ni taasisi ambayo inatakiwa ionyeshe matendo mazuri ili na vijana wengine waweze kuiga, waandae makundi mengine. Asante.
Asante sana mama, tunashukuru sana.